Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fil hirra innaha laysat binajas innama hiya min at-tawafina alaykum. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Narudia tena. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fil hirra innaha laysat binajas innama hiya min at-tawafina alaykum. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Naam. Abu Qatada huwa al-Harith al-Ansari farisu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu jina lake anaitwa Harith. Abu Qatada hii ni kunia. Tumeelewana? Amekufa katika mji wa Madina mwaka wa 50, mwaka 154. Amekufa mwaka 54 katika mji wa Madina. Amepokea Abi Qatada radhi za Allah zimshukie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fil hirra, kumzungumzia paka. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kumzungumzia paka, akasema innaha laysat binajas, hakika ya paka sio najsi. Innama hiya minat-tawafina alaikum, hakika si nyinginelo paka ni katika wale wenye kuwazungukia zungukia nyinyi. Akhrajahu al-arba'a, hadithi hii wameitoa maimamu wanne. Wasahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima, na wameisahihisha hadithi hii Tirmidhi na Ibn Khuzaima. Paka si katika najis. Mtume anasema innaha laysat binajas, paka si katika najis. Maana yake hata akikugusagusa mara elfu pale nyumbani bado hujapata najisi, tofauti na mbwa. Tumeelewana eh? Mbwa akikugusagusa pamoja najisi yake iko kwenye ulimi, lakini mwili wake umetanda najisi kwa kule kujirambaramba. Kwa hiyo ukiguswa na mbwa wewe unakuwa umeguswa na najisi, lakini paka si najisi. Na Mtume akatoa sababu kwa sababu gani paka si najisi, akasema inna hiya minat-tawafina alaikum, hakika si nyinginelo paka ni katika wale wenye kuzungukieni pale mlipo, ni wenye kuwazungukia zungukia wakati wote, mmezunguka nao, mmeenda nao, mmerudi nao, anajiweka kwenye miguu yako, kwenye mapaja yako. Kwa hiyo ingelikuwa ni najisi paka, maana yake kungekuwa na uzito kwa Waislamu kwa mnyama huyu, kama ambavyo tutaona wanazuoni namna walivyoelezea. Imefahamika hadithi? Naam. Hadha alhadithu sabab, hadithi hii na sababu. Faqad rawa al-khamsa an Kabsha binti Kab ibn Malik, wamepokea maimamu watano kutoka kwa Kabsha binti Kab ibn Malik. Wa kana tahta ibn Abi Qatada, na yeye alikuwa akiwa akisimamiwa na Abi Qatada. Fadakhala alaiha Abu Qatada aliingia kwa Kabsha binti Ka'b ibn Malik. Alipoingia mama yule akamwandalia chombo cha udhu. Fajaat hirra tashrabu minhu, alipoandaliwa chombo cha kutilia udhu akaja paka akawa anakunywa katika chombo kile. Fa asgha laha al-ina hatta sharibat minhu, Abu Qatada akamwachia paka yule akanywa mpaka akatosheka kunywa kwenye chombo kile. Qalat Kabsha, Kabsha akasema faraani andhuru, akaniona Abu Qatada namna ninavyomwangalia kana kwamba nataka nijue mwisho itakuwaje kuhusu yule paka aliyokunywa kwenye kile chombo. Na yeye Abu Qatada akaona fika kwamba mimi namwangalia kwa kutaka kujua. Faqala Abu Qatada akasema, atajabina yabnata akhi, je, unastaajabu wewe binti wa ndugu yangu? Faqultu naam. Kabsha akasema ni kweli nastaajabu. Faqala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Qatada akasema hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innaha laysat binajas, kwamba hawa paka sio najisi. Innaha minat-tawafina alaikum, hawa paka ni katika viumbe ambavyo vina wazungukieni zungukieni pale nyumbani sana. Wa fi riwayati Malik wa Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim ziyadatu lafdhi wat-tawafat, imekuja katika hao niliwataja ziada kwamba innaha minat-tawafina alaikum wat-tawafat, wallahu aalam, kwamba hao ni wenye kuwazungukieni, yote maana yake ni hiyo. Ay innal hirra likathrati ittisaliha bi ahli almanzil, hakika ya paka kwa kule kuambatana na watu wa nyumba, wa mulabasatuha, na kugusana nao, lahum, na wao, walima fi manzilihim, na kugusana na zile sehemu za pale nyumbani. Khaffafa Allahu ta'ala ala ibadihi, Allah amewafanyia wepesi waja wake. Faja'alaha, akawafanya paka wote ghaira najas, wote sio najis, wa takhfifu ya umma huu. Tumeelewana eh? Akawafanya si najis, raf'an liharaj, kwa ajili ya kuondoa uzito. Fala yanjus ma la masatuhu, na wala hanajisiki yoyote mwenye kugusana na paka. Fasuruha tahiru, ute ule wa paka pia ni tahara, sio najis. Idha lam yakun alayhi najasatun dhahira, ikiwa kwenye ute wake au kwenye mdomo wake hapanapo najisi yoyote ilikuwa wazi. Labda iwe ameenda sehemu ameramba najisi, akija ute wake na mdomo wake ndio utakuwa najisi, lakini asili ya mdomo wake na ute wake paka ni tahara. Tumeelewana eh? Ni tahara. Hata akikurambaramba akaacha ute paka, maana yake bado wewe hujabeba najisi kwa kitendo kile. Fa in kana alayhi najasa dhahira, na itakapotokea kwenye mdomo wa paka kuna najisi ya wazi, wabasharat maa, na mdomo wake huo ukaingia kwenye maji, au manian, au kwenye kitu cha umaji maji, fayanjusu bihadhi najasa, basi hayo maji yatanajisika kwa ile najisi. La famiha, wala si mdomo wa paka, ni ile najisi iliyonata kwenye mdomo wake, wala si asili ya mdomo wake, kwa sababu asili ya mdomo wa paka ni nini? Ni tahara. Tumeelewana eh? Allah ametufanyia takhfif ya mnyama huyu kumfanya kwamba ni tahara wala si najisi, kwa sababu ni katika minatawafina alaina, tunazunguka zunguka nao pale majumbani, tunagusana gusana nao. Kama ingelikuwa najisi, maana kila saa ukajisafishe. Kwa hiyo ishi na paka wako Kwa huruma, upole, kwa sababu kukugusa kwake hakuna matatizo yoyote, labda iwe amechukua sehemu ya mbali nasi, hapo ndipo itatakiwa ujitenge naye kwa wakati huo. Faida tunazopata kwenye hadithi hii, anna famal hirra tahirun, hakika ya mdomo wa paka ni tahara. Faida ya pili, wasuruha tahirun kadhalika, ute wake paka pia ni tahara. Faida ya tatu tunayoipata, wa annahu yanbaghi arrif bilhirra, inatakikana tuwe wapole na wenye huruma kwa paka, kama yanbaghi rif bilkhadim, kama ambavyo tunatakikana tuwe wapole kwa wasaidizi na watumishi wa majumbani. Paka wana faida kubwa sana majumbani, watu hawajui tu, lakini kuna watu wamekuwa ni maadui wa paka, na wengi wao maadui wa paka ni kwa itikadi za kishirikina. Utamuona jibaba kubwa la kukuzana na paka paka washangaa, kafanyaje paka wa watu eh? Lakini kumbe jitu lile limejaa ushirikina kwenye kichwa tu. Yeye tokea la kulia jitu lile basi kwamba paka ni wachawi, wanajigeuza paka. Basi amekuwa na itikadi hiyo, amekuwa na itikadi hiyo mpaka wamekuwa wanadhuru mapaka humu, wanawapiga ovyo ovyo paka. Hapana, wale pia wana haki ya kufanyiwa huruma, ni wanyama, ni viumbe vya Allah tabaraka wa taala.